So inakuwa ni ngumu sana mi kuongelea ujinga, lakini wacha niguzie hii. Gavana wa Nyeri County, we ni Nongwe, na sitaficha nikikwambia hivyo, we ni Nongwe. You are as Nongwe as your face, because huwezi kuja unaambia watu ati watu wanafurahia sana venye ati sijui watu wa Mount Kenya wamefurahia na kifo ya baba. Usitetee kila mtu, we jitetee. Kama imekufurahisha jitetee kivyako, wacha kuweka kila mtu kwa ujinga zako. Huwezi uka from nowhere unakuja kuambia watu na ingekuwa ni wewe umededi. Msifurahie vifo za watu wengine. Kifo si kitu ya kufurahia kwa kila mtu. Ingekuwa ni wewe, watu wenye walikuwa wanalia the same way watu wa kina baba wanalia. Wachana na watu, usitetee kila mtu, wewe jitetee, sema umefurahia, wacha kuweka kila mtu hapo. Unakosanisha watu juu ya akili za kijinga. Tuanze kufikiria kama watu wazima, fikiria kama miaka yako.
So guys, I've just seen a video of the Nyeri County Governor saying that Raila's death is an answered prayer to the Kikuyus, that now developments will go back to Mount Kenya. And I want to clear something, and I want to say this to the public. Mimi hajaniongelelea. He hasn't spoken on my behalf. And don't let that statement cloud your judgment. Don't let it change your decision. Kwa sababu I have seen some comments under that video and I am shocked. I am shocked. You people, why do you do things to prove things to politicians? I don't know if I'm making sense. Mbona mfanye kitu mprovie politician kitu? Like, these people are just there for their personal gain. Napata mtu hapo ameandika ati juu ya hii story two term. So unataka kurudisha kwa sababu ya a statement a politician said. And what baffles me is the fact that you people say you'll do it as a punishment. Venye tu nilikuwa nimesema, aki tutafutiweni event. Wakikuyu na Wajaluo tutafutiwe event. We need to hug this out. We need to hug it out. No, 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 no. We are not going the politicians' way. We are not pushing their agenda. Yes. Anyway, one time during the summer, kindly follow me on Instagram and Facebook. Also, Papa Register Sabote if you haven't.
Majamaa, mimi naambia ni blunder. Ni kama kuna miaka mjamaa kishafika, akili inaanza kuingia. Wewe ndio kuniambia baba mkubwa kama huyu amechukua tu mic amesema tu mbele ya wajamaa, anabanja tu hizo vitu tulikuwa na banja. Sasa ni answered prayer. Ai, mimi nakwambia ni blunder. Bado watu wako na uchungu, wewe bado uko na mpaka una smile na mameno. Wewe waacha bwana, waacha bwana. Huyu jamaa ni kama anataka create hate kati ya watu wa Central, ma youth na ma youth wa Nyanza. Hiyo time si hatuna. Mamano mano, watu wakate kura. Wazee kama hao wanafaa waingie maeria. Huyu hata ma MCA ile wanafaa weke impeachment motion, atolewe, afai ku hold public office. Una hold public office alafu unakuja kukuongea nini hizo? Mimi nakwambia ni blunder, blunder.
Nimeshindwa kitu ninaweza sema kuhusu huyu mzee. Mimi nimestuka. Sikudhani mtu mwenye akili yake imekomaa kiasi hii anaweza toa maneno kama hiyo kwa mdomo yake. Kai. Kwa niaba ya watu wetu, poleni aki mabeste, poleni kabisa, poleni. Hata sisi tumestuka. Hatukukuwa na watu wana clap. Nyinyi unajua mtu wa mwanasiasa akiongea na unaona anaongea kitu mbaya, mwache kumfurahisha, mnacheka, mnaclapia laana. Mnacheka laana. Mzee kama huyu anatoa maneno kama hiyo kwa mdomo na watu wanapanua mamidomo wanacheka na wana clap. Kai. Na wenye wanacheka ni watu wazima, ni watu wazima, watu wenye, ni wazazi. Mnaclapia makosa. Aki poleni mabeste. Kwa niaba ya watu wetu, poleni. Hata sisi tukuwa tuna expect kitu kama hii inaweza toka kwa mzee kama huyu. Poleni kabisa. Oi, poleni.
Hello guys, welcome to this breaking news. Governor Kahiga of Nyeri. Wewe, Guys, tulisema politics si kwa roho. Baba, tumeona watu wakimunini nini, but mwisho wa siku hii vitu si kwa roho. Tell me how Governor wa Nyeri anacome out akisema kudedi kwa Raila is a blessing to the mountain region. So, are we here like we don't care mtu kukufa? I thought this thing is just politics.
Have you saw that? For this, as Gen Z, we don't care if you are from when wewe Sawa sawa. Really?
Mheshimiwa Kahiga, kindly, kindly. Sometimes wacha kuongea ufurahisha watu. Na hii mambo umetamka mbaya Raila Amolo Odinga. Wacha kuweka kidonda chumvi. We have heard what you have said, but that is not the stand of Kikuyu community. Na mimi nataka kuuliza hivi. Hawa wanaume wa Nyeri hawa, nyinyi mnasumbuanga siasa tu for nothing. Hiyo ni kitu mbaya bana. Too much. Na wacha niambie tu watu wa Nyeri for free. Hii ndio kitu ama hii matamshi kama hii ndio sometimes we want to verify you before even you reign the powers. It is very unfortunate. Governor Kahiga, a second term governor, wewe unaenda pale kwa podium na watu wengine hapo wa Nyeri wanapiga makofi. What you have uttered ni hiyo clip nitaiacha hapa, ndio watu waniambie if ni mimi mwenyewe as a Kikuyu community ama as a Kikuyu member, ni mimi hiyo kitu imeniuma ama pia inauma watu wengine. Hii matamshi ya viongozi kama hawa isikuange ati ni every community, ati every member of a certain community simply because of a reckless leader anaongea matamshi yake peke yake. Bwana wewe Mutahi Kahiga, wewe una difference nao Gen Z wanaenda kufanya mzaha na kijana Raila Amolo Odinga. It is very sad. Alafu tena unaongea na Kikuyu. Sisi jamii yetu tunakaa sisi wote as if sisi ni wabaya. So ladies and gentlemen, mimi nitaweka hiyo clip hapa hata kama ni ya Kikuyu. Na niombe msamaha on behalf of Luo communities. Sisi we don't regard this community. Sisi ni kizazi kidogo. Kama wao wamebeba hiyo ujinga na ushirikina ya kitambo, sisi we need a very tribalist country. Bwana mtu anafurahia and then sijui kama ni watu walikuwa wamelipwa mia mia. You clap when someone is making bana, it's too bad. Na Mutahi Kahiga, this is not the first time umefanya vitu kama hizi. Juzi ulikuwa pia una invoke community ya Wamasai, lakini sisi wengine wote tunakaa wajinga. By the way, hii ndio kitu inafanyanga sometimes tunaweka dosari wanaume wa Nyeri. Na kama tunaenda na hii Kasuba 2027, naambia jamii yetu hii mambo ya 41 against 41 against 1 itakuwa na itakuwa mbaya zaidi.
The governor of Nyeri County, Governor Mutahi Kahiga, is trending this morning.
Okay. Exactly.
Na is trending for all the bad reasons. Manake wanasema katika mtandao pale ya kijamii kwamba amepata kitu inaitwa backlash kwa Kiingereza baada ya matamshi yake ambayo kuna baadhi ya watu wanahisi kana kwamba yalikuwa ni matamshi ya kuashiria ana celebrate kifo cha baba. Alright? Kulingana na watu fulani. Kuna wale wanasema kwamba matamshi yalikuwa sawa tu, na kuna wale wanasema kwamba ni matamshi ambayo yalikuwa anaashiria ana celebrate kifo cha baba. Nikajiuliza asubuhi, Mwashumbe, kwani Gavana Mutahi alisema nini? Bas, and I quote matamshi yake kwa Kiingereza: "You guys can see, you can see what had been planned, but God brought something up. Now it's total confusion. Everybody can see that we did not harbor hate for anyone, but God came through for us. Because the plan that had been hatched, if you look keenly, if you who do not travel, because I was in that region, all goodies were being directed there because of tomorrow's plans, because it seemed like they did away with us, but God came and brought this thing." Akasema hivyo Governor Kahiga wa Nyeri County, kusema kwamba alihisi mambo yote mazuri yalikuwa yanapelekwa katika maeneo yale Lakini Mungu na mipango yake ni kama akamchukua yule kiongozi.
Ya Nyanza.
Sasa kuna total confusion. Ni kama sahii kuna total confusion. Yale maendeleo yote yalikuwa yanapelekwa kule, saizi ni kama mbaye yataanza kwenda Kote nchini Kenya. Amelaumiwa, ameshutumiwa. So I don't know, I don't know, I don't know wewe utaichukulia vipi msikilizaji, lakini gavana wa Nyeri ana trend this morning kwa sababu ya kusema kwamba baba ameenda na yale mazuri yote yalikuwa anakwenda kule, huenda akaanza kwenda kote nchini.
Kwengine
That's what's trending this morning.
Nategemea vile mwenyewe utainterpret.
Hivyo.
Yes.
Hivyo, by the way.
Tumekuachia.
Sisi tumekuachia. Kazi kwako.
Kwa mpigo tena zaidi.